Niaje wana familia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu hawana ungwana.
Watu hawana huruma. Dunia haina huruma na maisha yangu.
Hapa na huyu kwani amekosea nini? Huyu hata eti kwamba hana huruma?
Hana huruma.
Sio hana huruma, sema hana ungwana kwa sababu tutamhurumia ili ni wewe tajiri.
Sasa mtu kajivalia kitu afu ukamwibia ukamnyang'anya hata kama ni tajiri. Ile si ni kitu chake kile. Ni sawa na wewe una pesa lakini unanunua simu. Ndio maana Diamond vitu vyake anaogopa hata kuingiliwa maji. Simu ya milioni 4, milioni 3, milioni 2 anasema kwamba hapana, siwezi mimi kufanya mchezo simu yangu kuingiliwa maji, mwisho siku haribika eti kiseti watu wanaingia nazo kwenye maji. Kwa hiyo hata kama una pesa kile ulitoa hela nikanunue hiki kitu. Kwa hiyo ni kitu chako kile. Kwa maana yake uwezo lazima umhurumie hata kama ni tajiri. Hata kama ni unamuibia poche kuna 30,000 ili kwa na matumizi nayo.
Bwana, sasa kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Irene Uwoya bwana alikuwa amejitokea zake out, ameenda zake sijui wapi, sijui za maeneo hayo yanaonekana kama kijijini jijini fulani hivi, au sio?
Ndani ndani hivi.
Ya ndani ndani fulani hivi. So ameenda kule na nini, anawapa hai watu, wanamshangilia. Jamani Irene Uwoya.
Mashabiki hao.
Ya mashabiki na nini, lakini kuna jamaa limoja bwana likatokea, silikamnyang'anya miwani usoni.
Maskini.
Hadi mwenyewe akastuka.
Tuka jicho ikamtoka. Sasa gani?
Anachungulia hivi ngome imeshaenda, tuondoke hapa.
Jamaa ameshatembea. Hapo ni hatari, unashangaa tafuta ni wigi. Watu hawachelewi. Sasa hapo yani kumbe unajua kwamba sio kila mtu anayekushangilia anakupenda.
Anakupenda. Wengine kumbe anacheki kitu.
Kwa hiyo anacheki hapa anataka kuna hiyo chini mwanangu nikini kuuza hata 10,000. Anavuta shingoni. Kwa hiyo ndio vitu kama vile, kwa hiyo kwa makini sana.
Jamani, hebu tuangalie jamani, hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, sijui baada ya hapo sawa au ulimfukuzia.
Sijui hapo yani labda hata angekuwa pale Aristotle angeshuka kimbia akamfukuzia, lakini sasa sidhani. Lakini labda waungwana hata wale ambao washikaji walikuwa naye, mwanangu acha mwanangu, sio unazingua mwanangu, rudishie basi mwanangu, sio shikaji mwanangu, sio ukamshua pale lazima sema wewe daddy hapa.
Rudisha bana. Yaani unafanya wizi mbele yetu.
Mbele mtu anachujinga wewe, kwa sababu nyie pia ambao mkionekana hamzuii yule jamaa, inaonekana wote, inaonekana pia wote kwanza nyie mna tabia mnasapotiana huo mtaa wote ni wezi, weka ndani wote.
Ya ataendelea na tabia hiyo.
Tukiwasukumia kesi ya laki laki hapo wote hapo unakuta ndani. Vijijini unajua laki ni changamoto kuipata, mazingira yaliokuwa nayo hayo ni hatari sana.
Sasa kwamba make hapo kwanza nicheke.
Mimi nimeshatembea.
Yaani tembea. Huyu mwingine anasema kwamba ukikaa kizembe watu wanaondoka hata na pua.
Hapo hapo unakuta sasa umeenda, unajua hasa mastaa wanaaminiga watu wa mjini ndo wezi wezi. Kwamba ndo aga wizi mjini hapa ni kijijini huko hamna, huko yani huko watu wa kijijini wako wapole.
Sasa umeenda sehemu kama hii ambayo unafahamu huko peace and love.
Ndio wanakufanyia unyama sasa. Unaacha gari lako umelipaki pale, unakuta washafungua matairi, wameshatoa side mirror, washaondoka. Kwa hiyo maana yake kila sehemu kuna wanyama, kila sehemu kuna wapolo. Wapolo kazini.
Kwa sasa kwamba angekuwepo Aristotle hapo angesema jamani, bosi bosi ameporwa miwani. Bosi alikuwa ni enjoy, lakini wamemuibia miwani yake ya milioni 50.
Au angesaidia kukimbiza kumkamata mwizi. Kamata mwizi.
Angesaidia kukimbiza kukamata mwizi. Huyu hapa anasema kwamba tatizo wa bongo sio wastaarabu. Next time bora uambiwe unaringa. Huyo aliyeniibia miwani ningemwendea kwa mganga asomewe albadili, pumbavu zake huyo.
Of course sio ustaarabu yani, sio ustaarabu.
Eti ni bora uombe. Irene naomba miwani, angekupa.
Alafu hiyo kama hana kazi nayo lakini kama hana kazi nayo yani, lakini mtu akiwa amenunua kitu yeye mwenyewe kakipenda, alafu ni kwa matumizi yake binafsi, usio
Yeah. Alafu unajua hawa ndo baadaye wanakuja kuwa majambazi wakubwa.
Sio kwa watu wanazaga hivi hivi yani. Kwa hiyo dogo kwa nataka kwanza sasa ile ya nini kwamba nichukua miwani ili si ni historia kwamba mimi nisha nani si ni Harmonize isha kuibia cheni zile alikuwa kwenye show si ni Mondi alishanga tukapo shingoni hazipo ngoma zipo na shanga shanga tu hivi.
Diamond ya.
Hapo jifanya tu fresh fresh.
Kumbe ngoma zishatembea yani. Kwa unakuwa sio star. Lakini kwenye show penyewe of course, kwenye show mle wanaingiaga watu wanyama wote. Kwenye show mle yani hatari sana. Ukuta kuna wale mashabiki wasanii wengine wanajikubali hadi wanajirusha kwa mashabiki zao.
Amekuta hana kitu.
Anakuta nani si nini, kwani nani si Chameleone ashajirusha hivyo.
Ashajirusha huyo. Mimi Chameleone sijawahi kumuona.
Wakatembea na begi.
Mimi naambiaga anajirusha sana mara nyingi nyingi. No UTID.
Wanakujaga wamkwepe. Haya bana.
Unajua bado unaweza kuvunja hata unaweza ukakuta hata mtu ukavunja hata shingo la mtu.
Ukavunjika hata kwa sababu sio kila mtu unapoenda kurukia wanakupenda.
Wako stable au.
Kuna mwingine anafika kwamba ngoja ni mimi akukutane nao ya uso ngumi. Unafika pale jicho limeanza kutoa damu, ishakuwa jekundu.
Kwa sababu kwamba hamna mwingine amvue wigi. Kwa sababu kwamba afadhali miwani. Sasa kwamba sasa ingekuwa wigi sijui ingekuwaje.
Hapo ndo akili ingevurugika zaidi. Yaani hao ndo wanajifanyaga mimi ni mwamba, mimi nilimvuaga wiki. Polisi akianza kukutafuta, uanza kukimbia kimbia, wanatafuta kuna
Kwa sababu kwamba dogo simtaki. Kwa sababu kwamba miwani makini na wigi, muwe makini na wigi watanyakua. Huyo mwingine akaja akasema kwamba alivyoinyakua nyaku. Maki hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba wauni hao bwana wakifanya mchezo saa pia watakukwapua wajinga kabisa, wezi hao.
Maana hapo ni tabasamu. Wakubwa mno. Sio alafu unaanza kuchekea watu wa hivyo. Mimi hapo ningeshuka, ningekuwa ndo mimi sasa nimechukuliwa, nashuka, labda alifanya hicho kitendo. Nashuka kwenye gari, nachukua mmoja, huyo anaishi wapi? Twendeni kwao. Lazima mbona mapema sana. Rudisha utafungwa. Wa Dar es Salaam kabisa unamuibia. Wada! Anaonekana kwenye mativi unamuibia wewe. Mtoto wenu nilikuwa kwenye gari na wasalimia mashabiki, akachukua miwani yangu. Wazazi kwanza watampiga yule mtoto. Hatari sana.
Chiko tufu.
Huwa watoto wanapigia kukomoa, anapiga ili aseme kwa tulimpa adhabu kubwa sana. Sasa tupeleka polisi huyu, acha tumwadhibu. Kama mtoto anapata madhara bure kwa sababu ya wizi mdogo mdogo, tamaa ndogo ndogo hizo, utaipeka pia miwani.
Kuta mwenyewe hata havai.
Hata uivai, hata kama ukienda kuuza unapata 10,000, 5,000. Na kama maisha mengine hata sio mazuri.
Kwa sababu kwamba mbona wamemwachia wigi wauni hao, mbona ni wastaarabu sana. Baba mwingine akaja akasema kwamba wangechomoa na wigi pia, kwa sababu kwamba muuni akapita nayo alivyonyakua kama kipanga.
Chap mara moja kitu kikatembea.
Mwingine sasa kwamba jamaa huyo yuko faster sana. Jamaa huyo yuko faster sana. Haya bwana jamani.
Amewapa hai maskini, kumbe anajizolea, anatafutia matatizo.
Haya bwana.